Lakini zinaanza 5-5, mkilingana zitaendelea. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndo anakwenda kupiga. Mohamed Hussein ndo anaweza kuanza kupiga penalty ya kwanza kwa upande wa Simba. Na uzuri wa Kigoma, jua linachelewa kuzama. Kichungulia nje kule kama saa 11 fulani hivi, lakini kiuhalisia saa 12 tayari. Mohamed Hussein yeye na Eric Johora. Hii sasa ndo hakuna kugusana kama draft. Keshajiweka sawa sawa. Anasubiria filimbi tu. Ameruhusiwa. Nami namsubiri mpaka apige. Mohamed Hussein anaiweka kwenye nyavu mpira ule. Penalty ya kwanza wanapata Simba. Captain wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior amepiga kwa kushoto, upande wa kushoto wa kwake, kulia kwa goalkeeper, akipiga nyavu za juu. Upande wa Mashujaa anaanza Zuberi Dabi. Zuberi Dabi, moja viungo wa kabaji wa muda sasa kwenye ligi yetu kuu, naye hata endi mbali, anataka kuilipa, anatumia mguu wa kulia. Sasa akachukua hatua. Zuberi Dabi mpira kwenye michikichi, miti mingi Kigoma ni michikichi. Mpira wake unaota mbao unakwenda nje. Penalti moja moja tayari. Penalti ya pili kwa upande wa Simba anakwenda kupiga Israel Mwenda. Israel Patrick Mwenda, yeye na Eric Johora. Israel Mwenda anauweka kwenye nyavu upande ule ule, kipa alijitahidi kwenda lakini ilikuwa mbali sana kwake. Mpira ulikuwa na kasi zaidi ukamuwahi Eric Johora, na Israel Mwenda ameweka kwenye nyavu mpira ule. Alipiga shuti lenye mwendo mkali, Eric Johora akachelewa. Samson Madeleke beki wa kati upande wa Mashujaa ndo anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Mashujaa. Samson Madeleke anaweka sawa sawa penalti ya pili kwa Mashujaa, ya kwanza ilipotea. Madeleke, penalti maridadi kabisa ile, kaipiga kiufundi sana ile. Samson Madeleke kwa kimo chake wengi walitarajia ipae, lakini akaonesha ufundi wake kwamba penalti inapigwa hivi. Penalti mbili mbili zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata moja. Penalti ya tatu anakwenda kuipiga Fred Michael Kubla, mfungaji aliyefunga goli la kusawazisha upande wa Simba. Fred Michael Kubla aliwarudisha Simba mchezoni, ataendelea kuwaweka mchezoni. Kubla anakwenda kwenye nyavu. Penalti nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Penalti nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Taratibu Johora alishapotea ile, Na huwezi kurudi, ndio shida penati. Ukitaka kurudi tu mawili, nyonga enka. Michael Masinda anakwenda kupiga penati ya tatu kwa upande wa Mashujaa. Michael Masinda naye pia ni beki wa kati, sharuhusiwa kupiga. Michael Kubla nikapata. Michael Masinda je? Pata. Masinda anapata na yeye kaipiga kule kule alipopiga Kubla. Penati tatu tatu zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata mbili. Wanakwenda penati zile za 4-4 sasa. Weka kwenye nyavu na akasindikizia na busu. Willy Essomba Onana ni mali. Tutakiwa kujua tu kwamba Willy Essomba Onana ni mali, alisema Eto'o. Zamu yake kupiga. Onana anacheza golikipa. Willy Essomba Onana, penati yake inaishia kwa golikipa Eric Jora. Alipiga pale pale alipo golikipa, akaucheza kwa miguu. Penati nne wamepiga Simba, wamekosa moja. Ya nne kwa upande mwingine anakwenda kuipiga Stambuli, bila shaka ule Idrisa. Yes, Idrisa Mohamed Stambuli, kiungo wa mpira, moja kati ya viungo maridadi kuwatazama wakicheza. Kwenye penati sijawahi kumshuhudia, nisiwe mwongo, ngoja nione leo. Idrisa Stambuli anauweka kwenye nyavu, akipiga kama mchezaji wa Man U ile, unaruka kidogo alafu ndo unaigonga na kwenda kwenye nyavu. Idrisa Mohamed Stambuli. Kila timu sasa imepiga penati nne na zote mbili zimepata penati tatu tatu. Penati za mwisho mwisho katika awamu ya kwanza. Ali Salim mpaka sasa bado mambo yake ya Tanga hajatuonyesha hapa. Ile bahati ya Mkwakwani bado, lakini ana penati moja ya kujiuliza. Mwenye mji wake Mzamiru Yasin Said Selemba, hapa ni kwao Kigoma. Huu ni uwanja, ndugu zake wapo uwanjani hapa. Amepewa penati ya mwisho ya tano katika ile awamu ya kwanza, amekabidhiwa yeye. Mzamiru anaweka kwenye nyavu. Mzamiru Yasin anaweka mpira ule ndani ya nyavu, anampa pole Eric Jora, anamwambia usingeenda huko ndugu yangu, una familia wewe. Hatimaye ni ile nafasi sasa ya Ali Salim kuonyesha jambo. Mara nyingi kwenye penalty 5-5 Simba huwa wana bahati hiyo. Mechi tatu dhidi ya watani wao nazikumbuka kwa haraka haraka kama tatu ama nne walishashinda Simba kwa penalty. Zamalek wanawajua kwenye penalty 5-5 wanakuwa ni wazuri sana Simba. Penalty ya tano kwa Mashujaa. Adamu Adamu amekabidhiwa yeye. Adamu naye anauweka kwenye nyavu vile vile. Adamu Adamu naye anapata penalty 5-5 sasa zimemalizika na kila timu imepata penalty 4. Sasa ni ile moja moja. Na kwenye moja moja Simba wanaanza na Ladack Chasambi. Penalty leo zinawapoteza watu kweli kweli. Sasa ni moja moja. Kwenye moja moja Simba wameanza na Ladack Chasambi.
Sajili mpya kutoka Mtibwa, Ladack Chasambi. Na kwa tabia wachezaji wengi, filimbi kishapigwa ndo anarudi nyuma, inasaidia kupunguza pressure. Ladack Juma Chasambi anauweka kwenye nyavu na anaonyesha ishara upendo kwa mashabiki kwamba mie wala sina tabu kwenye hizi penati. Nafasi nyingine tena kwa Ali Salim kujiuliza. Alipotea kabisa Eric Johora, kaenda kushoto, mpira umeenda kulia. Wakati huu anakwenda left footer Mpoki Mwakinyuke. Ni wapigaji wazuri sana miguu ya kushoto, lakini ndio wapigaji ambao ukiwalia timing vizuri penati zao na udaka utamu sana. Wote wanapiga upande mmoja, si usemi. Mpoki Mwakinyuke ule ule huwa akitumia kushoto anapiga kulia. Wengi. Bado tutaendelea na moja moja. Zinakwenda kupiga penalti sasa za 7-7. Kwenye 6-6 mpaka sasa wote wamepata penalti 5-5. Wakikosa moja moja. Wanakwenda kupiga penalti za 7. Sadio Kanoute kwenda kupiga sasa penalti ya 7 kwa upande wa Simba. Ni Sadio Kanoute. Kanoute ameruhusiwa kupiga. Kanoute acheza, golikipa anapangua. Anaucheza Eric Johora. Wakati huu amegoma kuuzwa. Amegoma katu katu, haiwezekani. Anapangua. Penalti ya pili anaicheza goalkeeper Eric Johora. Sasa hapa ni ile penalti ya kuwa shujaa ama gunia la misumari uangushiwe wewe. Hilo rungu anapewa nani? Anapewa Baraka Mtui. Ageuke shujaa ama gunia la misumari likae kichwani kwake. Baraka Mtui captain. Kwenye kombe hili inaonekana Mashujaa na Simba mechi yao si ndogo, na wakiendelea hivi itakuwa dabi sasa ya kombe la shirikisho. Baraka Mtui anasubiriwa yeye. Ali Salim atakuwa shujaa au Baraka Mtui? Mmoja lazima aibuke shujaa hapa kwenye penalti. Mtui! Yale yale wanasema tembo huwa sahau njia yake hata ikipita miaka 10. Maji hayaachi kupita kwenye mkondo wake hata kama mvua isiponyesha miaka 20. Ni dhahiri Simba kwa Mashujaa kwenye kombe hili bado hawajapata dawa. Simba waamini nini kinatokea hapa? Eric Johora anafanya sevu mbili. Baraka Mtui anaipeleka robo fainali Mashujaa. Lake Tanganyika ilikuwa na bahati kwa Simba kwenye fainali dhidi ya Yanga, lakini leo bahati imegoma. Benchikha mdogo mdogo taratibu anapishana na wachezaji wa Mashujaa wakishangilia. Simba wanaishia njiani tena mbele ya Mashujaa kwa mara ya pili.